Serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imetoa tamko kuhusiana na magonjwa ya kuambukizwa na yasiyo ya kuambukiza, huku wakitaka jamii kuzingatia wito wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa wananchi kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya magonjwa mbalimbali. Mwanahabari wetu Shaaban Tole anaripoti zaidi.
Katika tamko hilo ambalo limetolewa na mganga mkuu wa serikali Profesa Abel Makubi, ameitaka jamii kuendelea kuchukua hatua za kujikinga na magonjwa na kusisitiza ziwe sehemu ya maisha yao.
Nasisitiza wananchi kuwa wepesi katika kutumia elimu wanayopata, kuachana na dhana potofu au tabia potofu ya kusubiri matamko katika masuala muhimu ya kujikinga na magonjwa yote, kwani ni wajibu wao kila mmoja. Na sisi kama Wizara ya Afya ni wajibu wetu kuelimisha na kutoa miongozo na sera, jambo ambalo tumeendelea kulifanya. Lakini nyinyi wananchi, kuna wakati eti wanasubiri matamko. Yaani wewe unaona kuna nyoka pale unasubiri tamko. Mimi nadhani wananchi tunataka kupotea katika eneo. Wewe ukishaona elimu unayo ya kujikinga na kitu fulani, anza kujikinga.
Aidha, Makubi amewakumbusha waganga wakuu wa mikoa, wilaya, maafisa afya na viongozi wa taasisi mbalimbali kuzingatia na kusimamia kwa karibu utekelezaji wa afua mbalimbali za kujikinga na kujilinda dhidi ya magonjwa.
Wananchi na waomba ujikinge mwenyewe na umkinge mwenzako pia katika magonjwa yote ambayo tumekuwa tukikumbana nayo. Kwa hiyo tuendelee kujikinga dhidi ya haya magonjwa ya kuambukiza na sio ya kuambukiza, ili hatua hizi ziwe sehemu ya maisha yetu.
Katika hatua nyingine, mganga mkuu ametoa wito kwa wataalamu waendelee kuelimisha umma juu ya matumizi sahihi ya bidhaa za tiba asili ikiwemo za kunywa na kujifukizia dhidi ya magonjwa mbalimbali.
Wa vyuo mbalimbali vinavyohusiana na tiba asilia Muhimbili, chuo cha SUA, University of Dar es Salaam na taasisi zetu kama NIMR na COSTECH na viongozi wote wa baadhi ya hospitali kubwa. Tumeshaagiza pia tiba asilia zisogezwe karibu na wananchi ambao watazihitaji, ambazo zimeshathibitishwa kwamba zina usalama na zinaweza zikasaidia wananchi.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, Shaban Tole, ITV.